Diamond Platnumz anapata fursa ya kusambisha habari kuwa yeye anatoa albamu yake nje. Kama nilivyokuambia, Diamond Platnumz anatoa albamu nje ijulikanayo kwa jina la Four. Diamond Platnumz, hivi vyote ni kupitia lengo ya kuijulikanisha popote Afrika ya Mashariki, kwani yeye ni msanii mkubwa, msanii mkali na mnamjua. Diamond Platnumz alikuwa akisema kwamba anamupa heshima yake yule Alkiba. Watu wengi wanapenda kuwagombanisha, wakiwapinganisha, wakisema kwamba Alkiba anampinga Diamond, wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz anampinga yule Alkiba King Kiba. Hayo yote usiende mbali ya Kigali Top. Na wasalimu sana. Mimi msemaji ni Hilo Willis, mnanijua kwenye habari tofauti za what's popping, what's trending mjini Kigali, mjini Nairobi, mjini Dar es Salaam na Dodoma, useme mji wa Kampala, Bujumbura mpaka Lagos, useme New York na Marekani, useme London na penginepo. Utaweza ama unaweza kutukuta kwenye mtandao wa YouTube channel ukifuata Kigali Top, na haya yote utajipatia kuwa na habari kamili, kuwa na habari safi, kuwa na habari mpya zozote zinazopita kwenye mitandao tofauti ya wasanii na wale wote wanaokuwa wakifanya sanaa. Mimi ni Hilo Willis, siende mbali. Diamond Platnumz kwa kujulikanisha habari kuwa yeye anatoa albamu yake ya Four nje, na hivi vyote alikuwa akienda kwenye sherehe tofauti na maradio tofauti pia na matelevisheni nchini Tanzania, useme vile Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda na penginepo anapoweza kuenda Diamond Platnumz ili kujulikanisha albamu yake ya Four. Na hivi vyote anaenda kwa radio tofauti akisema kwamba anampa heshima yake msanii mkubwa sana Alkiba. Alikuwa akivisema akiwa ndani ya Wasafi TV na Wasafi Radio, na hivi mnajua kuwa vile ile ni yake pia, ni yake mwenyewe, lakini wakati alipokuwa ndani ya Wasafi TV na radio alikuwa akisema kwamba anamupa heshima yake msanii Alkiba, kwani kutoka zamani alipoanzia Alkiba hajaanguka, anaendelea mwendo wake wa kutunga muziki, wa kutunga sanaa zake. Anajulikana Afrika nzima, hakuna mwingine wa kumsaidia ili kujulikana. Alikuwa akisema hivi vyote akisema kwamba Alkiba King Kiba ni mkali na ni mkubwa, anamupa heshima yake, kwani ana deserve heshima ile. Diamond Platnumz alikuwa akisema kwamba wa mashabiki zao ndio wanaowagombanisha, ndio wanaopiganisha, akisema kwamba yeye na Alkiba hawezi kugombana, kwani Alkiba ana sanaa yake. Alkiba anaenda kwenye studio kurekodi, na hivi na Diamond Platnumz anaenda kurekodi marekodi tofauti. Na hivi vyote alikuwa akivielezea watangazaji wa Wasafi TV na radio, akiwaambia kwamba hawawezi kugombana, kuwa kila msanii katikati ya Diamond na Alkiba, kila yeyote ana shabiki zake na mwingine ana shabiki zake, wanagombania nini? Alikuwa akijiuliza na kuwauliza. Alikuwa akisema kwamba tugombanie nini? Tupinganie nini? Kwani yeye ana shabiki zake nami nina shabiki zangu, hajanizuia kuenda kwenye studio kurekodi, naye hajaenda nimzuie kuenda rekodi katika studio, na hivi vyote akiniomba korabo tutafanya, na hivi nikimuomba korabo naamini kuwa tutafanya. Hakuna chuki yeyote, vile ni vya mashabiki waliotugombanisha, waliosema yale yote ili kutupinganisha, lakini naamini kwamba Alkiba najua kwamba sina chuki yeyote kwake, nami naamini kwamba Alkiba msanii mkubwa, nampa heshima yake, naye ananiheshimu, naye hana chuki yeyote kwangu. Je, tunagombania nini? Na hivi vinajulikana kwamba wasanii wengine, yule mnamjua msanii Austin akiwa na mtangazaji alikuwa ndani ya Moriox Media pia na Tijara akisema kwamba ukimtukana yule msanii mkubwa ni kama kuwaambia wengine wadogo ili nao watukutukane kwenye mwendo wako, kwani vile unawafundisha kutukana. Na hivi ni habari zinazoenea, zinazosababishwa na mastaa kadhaa. Na hivi msemaji ni Hilo Willis, usiende mbali ya Kigalitop, lakini na kuomba kubonyeza neno subscribe hapo chini ya kengele. Ukiona kengele unapaswa kushita subscribe ili tuweze kuwa pamoja, ili tuweze kuendelea na habari tofauti kwenye Kigalitop. Usiende mbali.